Mradi wa ujenzi wa miundombinu ya umeme itakayotumiwa na treni ya kisasa SGR umekamilika kwa asilimia 99. Hayo yamesemwa Februari 25 mwaka 2021 na meneja mradi huo kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Mhandisi Albano Mahimba mjini Morogoro. Mahimba amesema kazi ambazo zimekamilika ni pamoja na kupanua kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi kilichopo jijini Dar es Salaam kwa kujenga switch yard, sehemu ya kuchukua umeme, na kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Kinyerezi hadi Kingolwira mkoani Morogoro.
Kama mnavyoona waandishi wa habari hapa. Na mradi huu tuliuanza mwaka 2019 tarehe 24 Januari na mpaka tarehe 12 mwaka jana 2020 tulikuwa tumemaliza kila kitu. Mradi huu una wigo wa aina mbili. Tuna kazi mbili. Tuna kazi ya kwanza nishaielezea, kujenga miundombinu ya kusafisha umeme kutoka Kinyerezi hadi hapa Kingolwira. Na kazi nyingine ni kupanua kituo cha umeme cha Kinyerezi. Kwa hiyo tuna kazi mbili. Kinyerezi tumetanua switch yard, tunaita switch yard kwa ajili ya kutap au kuchukulia umeme kwa ajili ya SGR. Na kazi nyingine ni kujenga transmission line ya kuanzia Kinyerezi mpaka hapa. Na kazi zote hizo mbili zimeshakamilika. Tukichukulia kwa upande wa Kinyerezi, tumeshamaliza kujenga pale, na mwaka jana tarehe 12 nilivyosema tumecommissioning tayari, kwa kila kitu kimeisha. Na mradi huu katika kukamilika mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 99. Kwa hiyo mradi umekamilika kwa asilimia 99. Na nikija kwa upande wa gharama, mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kwa asilimia 100. Gharama za mradi huu ni jumla ya shilingi bilioni 71.1. Na mpaka sasa hivi mradi huu tumeshafanya malipo kwa mkandarasi anayejenga mradi huu. Mkandarasi anayejenga mradi huu anaitwa Larsen and Toubro. Ni kampuni kutoka India. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumemlipa asilimia 84 ya hiyo bilioni 71.1 ambayo ni sawa na kama bilioni 60. Kwa hiyo tushazilipa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kazi iliyobakia ni kuunganisha tu, na kazi hiyo itaanza wiki ijayo. Kwa hiyo kwa ufupi mradi umefikia hatua hiyo. Na mradi huu ninaweza nikauelezea hivi: tutakuwa na umeme wa uhakika kwa sababu tutakuwa tuna vyanzo kama vitatu. Laini hii inatoka Kinyerezi inakuja hapa kama mnavyoona pale, tunaunganisha na laini ya Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa tuna umeme unaotoka Morogoro kuja kwenye SGR, na pia tutakuwa tuna umeme unaotoka Kinyerezi kuja kwenye SGR. Ikatokea Kinyerezi kuna shida, Morogoro inafanya kazi. Na isitoshe kuna laini nyingine ambayo ni ya Ubungo ikapitia Kinyerezi, ambayo ndio laini hiyo hii ya hapa. Kwa hiyo ikatokea kuna shida pia, umeme unaweza kutokea Kinyerezi kutokea Ubungo moja kwa moja mpaka Kingolwira na kuingia kwenye traction power substations. Kwa hiyo hatutarajii kwamba itakuja itokee reli yetu ya kisasa haina umeme. Huo uhakika tunao, haitakuja itokee kitu kama hicho. Kwa hiyo mjue kwamba mpaka sasa hivi mradi huo una asilimia hiyo 99. Nikija pengine kwa upande wa faida kwa TANESCO, sisi TANESCO tunajivunia kwamba tutakuwa tumepata miongoni mwa wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo sasa hivi TRC, shirika la TRC atakuwa ni miongoni mwa wateja wakubwa wa TANESCO. Kwa hiyo kwa sisi ni faida yetu kubwa. Na faida nyingine ni kwamba maeneo yote ambayo yamepitiwa na huu mradi tunajua kwamba au tunaamini kabisa kwamba wananchi katika maeneo hayo watakuwa wana faida. Faida ya nini? Watakuwa wanaweza kufanya biashara zao kwa sababu kutakuwa kuna vituo vya kupandia treni, na sisi TANESCO ndio tumeshavipelekea umeme.